Samanini na poleni kwa kuchelewa kidogo, nilikuwa kwenye jambo la kheri. Kwa sisi Waislamu tunasema ibada
Ongea kilichokuleta wewe, umeatimba.
ndio kitu cha kwanza kwenye maisha.
Hadi namuonea huruma yani. Sababu hana hiyo B5.
Ndugu zangu wa Tanzania na ambao sio wa Tanzania,
Mkono wa nyani hana huyu maskini. Nyumba yake B1 tu mpiga mara tatu yake mkono wa nyani.
alhamdulillahi rabbil alamin, mimi naitwa Mwijaku kwa siku ya leo.
Yaani hesabu iliyopigwa mara tatu na asomi mkono wa nyani. Cheki.
Tusamma ismi, kwa jina naitwa Bwana Mwemba Burton Mwemba maarufu kama Mwijaku.
Kaungua sura siku moja tu. Sura yote imeungua. Bado utataja jina lako halisi la kuzaliwa.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yaani kwenye dunia bwana, mheshimu mtu usomjua. Haki ya Mungu. Yaani kwenye dunia narudia tena, mheshimu mtu yote usomjua hata kama chizi, mheshimu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika maisha ya duniani kuna vitu vitatu binadamu anapokufa anakutana navyo.
Ndio alomkuta huyu mpumbavu, mtu mjinga huyu, wakuja huyu. Hawa wakuja watu wa Bukavu, Kibondo hao. Unaona, anaongea ujinga baadaye aseme kilichomleta.
Anasema idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalath, anapokufa mwanadamu.
Unaona? Yamekukuta safari hii. Mimi mwenyewe nilikuwa namsikiaga tu brother.